Wasili mjini Uvira, waziri wa maendeleo vijijini ilikuja kufanya uzinduzi wa kampeni ya mwaka wa 2023. Francois Rubota akiwa mjini Uvira tarehe 3 Novemba mwaka 2023 amepokelewa kwa furaha na raia wa mji na tarafa ya Uvira. Akihutubia raia, amesema ya kwamba atazungumza na wenzake wakuu viongozi wanapopata madaraka ni lazima kuwapa kazi raia pia vijana wa hapa mjini Uvira. Ameongeza kusema ya kwamba ni yeye ndiye amewapa makazi vijana, pia ameweza kusomesha vijana wengi watoto wa hapa mjini na tarafa ya Uvira. Francois Rubota ameomba kwa raia wa Uvira wampe sauti nyingi kwa kuwa atawaletea waziri wa kwanza hapa mjini Uvira.
Wapendwa, amjamu nyote, mbele mtasema nitaita mchungaji kuomba Mungu kidogo. Mchungaji, karibu
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo tutakwenda kuomba Mungu. Toute autorité vient, toute autorité vient. Basi tuombe Mungu. Mungu Baba yetu, tunasema asante sababu umeruhusu mkutano huu ufanyike hapa. Utukuzwe, uhimidiwe.
Sana wapendwa. Mheshimiwa Meya wa mji, wa mamemba wa Conseil de Sécurité na waheshimu, labda nawaomba mlikae. Nashukuru, mushushe drapeau chini, mushushe drapeau chini. Kwa kweli napenda kusema asante sana tena sana kwa mapokezi ya namna hii ya ajabu, na si hapa tu, tangu Katogota mpaka hapa kusantre ya Uvira, mabariere ilikuwa mingi sana. Kila nafasi nilikutana wanatia barriere mpaka nishimame, na kama mwanabunge ilinibidi nishimame, na ile yote kachukua muda. Alafu mbele niseme, unajua kampanye inakuwa juma mbili imeanza, na katika hiyo juma mbili tumesikia mengi sana. Tumesikia wakandida wakitukanana, tulisikia wakandida wakitukanana, tulisikia wengine wanakuja hapa wanasema wao wanakuwa watu special kwa kuwa labda wanachungwa na maskari. Mimi sina haja ya kuchungwa na askari, lakini ni nyinyi mnaweza kunichunga. Haiko vile? Ni nyinyi mnaweza kunichunga, lakini ikiwa kuko hatari, maire de la ville anaweza ita hata askari 100 wanafika hapa, lakini nikiwa nyumbani sina woga yoyote na siogopi mtu. Hakuna mwenye anaweza kuniua kati yenu hapa. Tulisikia wengine wanasema muko maesclave, muko watumwa kwa kuwa mnaingia katika vyama vingine. Hapana, chama iko national. Sisi wote hatuwezi enea mchama moya, hapana. Na tukiingia mchama moya, ile chama moya ikizama, manake sisi sote tunajama. Ile haiwezekani. Ile ninayosema kwa wale wanaongoza vyama vingine, mnapopata wadepute kutoka Uvira, mkumbuke pia Uvira. Niko naambia Bahati wa AFDC, ninaambia Kamerhe wa UNC, niliambia na Katintima pia wa ANSE, nikawaambia hivi, mkipata masiege Uvira, Munahitaji kuangaje pia vijana kutoka Uvira. Haiko vile. Niliambia Bahati wa AFDC, kwa nini ulipata badéputés tatu Uvira? Miaka 5 inaisha, hakuna hata huissier uliengager kutoka Uvira, na hiyo hatuwezi ikubali. Niliambia Vital Kamerhe hivyo hivyo, unapata maministères na Bahati unapata maministères, hakuna hata huissier mu ministère hata moja tuko nayo, na ile haiwezekani, hatuwezi endelea vile. Nimesikia mwingine amesema hapa ya kwamba batupime matumbu. Ndio vile mimi nazaliwa hapa, baba yangu alikuwa commerçant, nilikuwa nakula kameme mzuri, nilianza kazi ningali pia mtoto, kazi ya juu ya responsable kabisa. Lakini kama wewe haukunenepa, utanichukilia nini mimi mwenye nimenenepa? Si ni Mungu ndio anafanya mtu kwa hivyo. Hiyo ndio nilipenda niwaambie ya kwamba politique haiko théâtre, politique haiko mfumo, hapana. Siwezi kuwa nafika Uvira nisimame mbele yenu nianze tukana wengine watu, nianze kuwasema vibaya, niwaambie mavituko ili mcheke na kisha mseme ndio mimi niko nafanya siasa. Ile yote ni kuwadanganya. Basi namaliza hiyo parenthèse, mufanye angalisho, msidanganywe na watu. Nimesikia mwingine amesema yeye ndio amekuja kutuokoa, tuko maesclaves, anakuja kutuokoa. Namna gani utatuokoa? Na ulikuwa ministre, hakuna hata batu mbili unaweza kusema uliacha mkazi. Sasa utatuokoa namna gani? Miaka 3.5 uko ministre, haukamati hata kijana kutoka Uvira umpe kazi, kisha utasema sio utakuja kutuokoa. Hiyo mambo muachane na ile vérité ya politique. Njoo hii ninapenda kuambia. Mimi nasimama hapa kama kiongozi wa Mouvement Social pour le Renouveau, ninakuwa tena président wa regroupement politique ya ADRP. Mukongo muko 68 regroupement politique, mukitupatia nguvu bale ba président ya ile 68 ndo bataikala kumeza kuanza kugabula banani bataenda mu gouvernement, banani bataenda kwa ba DG, banani batakuwa ba PCA, banani batakuwa ba administrateur, na mimi nitakuwa pale, nitakumbuka Uvira kwa kuwa kila mtu anakumbuka kwao. Tunasikilizana na msidanganywe, mimi niko tofauti na wengine. Nyuma yangu kuko bacandidats 432 candidats députés nationaux mukila province. Niko na bacandidats 650 candidats députés provinciaux. Bale bote ninajua tutakuwa na badéputés na Uvira. Nilomba sauti kutoka nyinyi, nilituma message ya kusema hivi, ninalomba munipatie 150,000 voix. Ndio yenye ninalomba hiyo 150,000 voix mutarafa letu la Uvira. Tunasikilizana? Tupepee kwanza mikono tuone kama tunasikilizana. Kwa nini ninalomba 150,000 voix? Niko leo ministre d'État, niko ministre d'État. Mukinipatia ile 150,000 voix, nitabaletea vice primature hapa Uvira au premier ministre, s'il vous plaît. Hii ndio technique, ndio stratégie politique hiyo ya kutukanana hapana, ya kuchambulana hapana, haiko politique ile ya théâtre hapana. Stratégie ndio inabaletea. Niko président wa regroupement politique, na ile ndio itatupatia nguvu ya kuweza kusaidia Uvira kama vilivyo. Kama inanipendeza, sina mimi napendeza. Sasa niwaambie hivi, tangu 1960, tangu 1960 Kongo iwe Kongo, toi baba Mwenye alinipatia nayo. Sasa nitakuwa nasema Fatshi B, mnajibia béton. Mara moja, mara pili tunafanya mara pili, mara tatu tunafanya mara tatu. Fatshi B! Fatshi B! Fatshi B! Béton, béton, béton. Sasa tunazoea ile exercice, tuanze tena. Nitasema Fatshi B ni moja, tunafanya hivi béton. Mara pili tunafanya béton, béton. Mara tatu tunafanya béton, béton, béton. Tuanze. Fatshi B! Fatshi B! Fatshi B! Tupepee mkono wa ndugu. Sasa mimi niko membre wa gouvernement. Kuna mtu anakuyaka hapa anawaambia sasa anaonaka rais kila wakati. Sasa wewe utashinda mwenye uko mu gouvernement kuona president na wewe hauko ndani? Ile inawezekana? Wewe hauko mu gouvernement, mimi niko mu gouvernement. Unakuya danganya watu wasema unaona president kila wakati. Mimi nashindaka naye, niko mu gouvernement. Kila siku ya tano hamunionake. Chaque vendredi conseil des ministres iko, tunashinda na president. Ndugu zangu Uvira, tuachane na kudanganywa, tuachane na kudanganywa. Mimi sipendaki kusema uongo. Leo wa vile ananifahamu, mimi sema uongo. Huyu baba akanisaidia, akasaidia Uvira, na mimi kupitia yeye nikasaidia Uvira. Kwanza maire de la ville anajua ilikuwa namna gani kusudi afike kuwa maire de la ville. Anajua ni siri yake na yangu. Administrateur adjoint wa territoire huyu yuko hapa. Mie ndio nilifanya hapa kubakia hapa. Ya pili, Uvira ilikuwa haijawahi kupata directeur de cabinet wa ministre. Mnajua ile? Uvira ilikuwa haijapata directeur de cabinet wa ministre. Mimi kupitia Felix, Uvira ilipata ba directeur de cabinet ba ministère. Uvira haikuwa na ba conseiller ma ministère. Nilipana ba conseiller ma ministère. Uvira ilikuwa haina ba chargé d'études. Nilipana ba chargé d'études. Uvira haikuwa na ba expert. Nilipana ba expert. Uvira haikuwa na ba chef de division. Nilipana ba chef de division. Uvira haikuwa na ba chef de bureau. Nilipana ba chef de bureau. Uvira haikuwa na ba directeur provinciaux. Nilipana ba directeur provinciaux ba mingi sana. Uvira ilikuwa haina ba magistrat. Nilipana tukakuwa na karibu 20 magistrat. Mko mnanifuata? Sasa nitalomba wanipatie karatasi. Nitalomba wanipatie karatasi nianze kuwasomea. Mbele kwanza mu gouvernement tulipata wa ministre, sasa majina yao nisibafanyie publicité. Lakini ule yeyote mwenye alikuwa ministre tayari angelikuya asimame hapa na aseme ile yenye alifanyia Uvira. Ndio wakati ya bilan. Na bilan yangu inayala kwa hii karatasi, watu wenye mimi napatia makazi. Nilisema ya kwamba tulikuwa hatujapata directeur de cabinet wa ministre tangu Kongo iliundwa. Nilimuweka. Mulikuwa hamna ba conseiller, niliwaweka. Mulikuwa hamna ba chef de division, niliwaweka. Mulikuwa hamna ba directeur provincial, niliwaweka. Mulikuwa hamna ba chef de bureau, niliwaweka. Mulikuwa hamna ba chef de service, niliwaweka. Mulikuwa hamna ba magistrat, niliwaweka. Na makazi mbalimbali nilifanya mwa hii tarafa letu la Uvira. Wakati tutasema Kuja kutuokoa. Watu walimalizika na mai hapa, sikuona mwenye leta mashini kusudi tufanye curage watu wasikufe tena. Sikumuona hata mmoja. Eske mlimuona? Huyo sema atatuokoa leo, tulishakufa, atakuwa mkombozi wa namna gani? Leo tuko tunalimia watu mashamba kwa bure, kufanya ile tunaita promotion de l'économie rurale, ndio tuko tunafanya. Na leo hapa kwetu Uvira niliambia maire de la ville hivi, juu insécurité iko mingi, nikamwambia tutatia malampadaire mukila avenue. Tunakubaliana mukila avenue tutaweka malampadaire. Munafurahi au mfurahi? Munafurahi? Tutatia malampadaire mukila avenue. Basi nifanye résumé. Nilisema kwa ile tuliwahi kusikia mwa hii kampani, tusitukanane, hakuna homme spécial, nyinyi hamko ba esclave, hapana. Parti haiko parti ya mfuko ya Uvira tu. Parti inahitajika kuwa parti national, uwe na bakandida Mkongo mzima. Hautakuwa tu na bakandida Uvira unasema sema ndio utakomboa watu, ile haiwezekani. Ya pili nikasema numéro yangu ni 102. Ya tatu nikasema munaona gisi ninavaa, huyu baba anapenda Uvira na hii posta nipatia tuichunge. Kama si mimi, kesho inaweza kuwa tena mtu mwingine kutoka Uvira, lakini kusudi ifanyike hivyo tunahitaji kumchagua a 100%, na ndio kisi wengine wanachungaka maposte politique, na ndio stratégie politique ile, na ndio technique politique ile, mengine yote hakuna. Na mimi hapa Uvira niko peke yangu mwenye iko na stratégie politique na technique. Stratégie ni kusema regroupement politique, parti politique national Mkongo mzima, ile ndo stratégie na technique. Niko na 432 députés na mimi niko nalomba 150 000 voix juu Uvira tena iwe représentée mu ma institution nationale na ma institution provinciale.